ZBC imeishuhudia hali hiyo baada ya uongozi wa kamati ya mazingira ya eneo hilo kufanya ziara katika eneo la Nyerere na kujionea hali isiyoridhisha ya uchafu. Baada ya kufanya ziara, uongozi wa kamati hiyo ulifanya kikao maalum na wakazi wa eneo hilo kwa lengo la kupeana elimu inayohusiana na maradhi ya kipindupindu na namna ya kuchukua tahadhari juu ya maradhi hayo. Mwenyekiti wa kamati ya jumuiya inayopambana na maradhi ya malaria katika shehia ya Nyerere, ndugu Hamisi Salim, amesema ni vyema kuchukua tahadhari mapema ili kunusuru hali ya afya ya wakazi wa eneo hilo linaloonekana kuwa hatarishi.
Wadudu hawakai kwenye mafuta ya moto, lakini yanaharibika mara tu baada ya kupolea. Zimepoa, zimewekwa kwenye kabati, kioo hakikufungwa vizuri, nzi wamepenya. Unamkuta mwenyewe kwanza anataka kutoa nzi, anatoa alafu ndo anakifunga. Utaratibu ule chakula kile huwa kimeshaharibika. Kwa hivyo makabati yahifadhiwe vizuri ya chakula, na majumbani chakula kiliwe kikiwa moto.
Mjumbe wa kamati ya mazingira ya shehia ya Nyerere, ndugu Bakari Juma, amesema utupaji mbaya wa pempas na matumizi mabaya na yasiyo sahihi kwa watoto pamoja na utupaji wa taka ovyo mitaani unaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa maambukizi ya vimelea vya kipindupindu.
Jitahidini sana katika matumizi ya Pampers. Tujitahidini sana. Kwanza watoto tusiwaache Pampers na muda mrefu. Tukihisi kwamba tayari ashatumia haja, basi tumvue. Lakini na tukishakumvua tujitahidini sana sana sana. Bahati nzuri zile zina gundi zake, ndio. Kwa hiyo ukimvua kwanza hakikisha umeifunga kwa zile gundi zake vizuri. Ukishakuifunga kwa gundi zake vizuri, halafu hatua ya pili usimpe mtoto mdogo.
Wakitoa maoni yao, wakazi wa shehia hiyo wamesema elimu zaidi inahitajika ili kunusuru hali ya maisha ya watu. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.